Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakala wa Barabara Tanzania Tanroads mkoani Tanga wameshauriwa kuangalia uwezekano wa kuongeza upana wa barabara ya Mkata hadi Segera wilayani Handeni ili kuweza kudhibiti ajali za mara kwa mara kwenye eneo hilo. Ushauri huo umetolewa na mbunge wa Handeni vijijini John Sallu wakati alipotembelea familia iliyopoteza ndugu zao watatu na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali ya gari ya gesi, na kusema kuwa barabara hiyo kwa wastani hutokea ajali moja kila siku.
Ushauri wangu kwa Tanroads ni kufanya mchakato wa kupanua hii barabara. Hii barabara imejengwa siku nyingi kidogo, katika barabara za zamani hapa Tanzania hii ni mojawapo. Hii barabara ni nyembamba, alafu ina kona kali. Sasa hilo lenyewe huwa linachangia ajali nyingi sana. Kwa wastani kila siku kwenye barabara hii huwa kunatokea ajali kutokana na wembamba wa barabara. Kwa sababu barabara ni ya muda mrefu na ni nyembamba, kwa kweli ajali nyingi sana zinatokea kwenye barabara hii.
Mkazi wa kijiji cha Kwamachalima Isiaka Hamisi kwa niaba ya familia ameishukuru serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na mbunge kwa kuwafariji kutokana na tukio hilo.
Tunashukuru kwamba serikali yetu bado iko macho. Ingekuwa kwamba serikali haiko macho mpaka sasa hivi wagonjwa wetu tusingeweza hata kuwahudumia, ni kwa maana hiyo. Lakini ile ajali inatokea mimi naishuhudia kabisa. Naenda msikitini. Kwa kuishuhudia pale kapoteza gari njia ikaipiga chini, madhara yake ni moto yani. Kwa gari zinavyozidi kupita hapa tunaziona zinapita kwa spidi kali. Na hata ajali yenyewe hizo gari zinatokea, yani walikuwa wanafukuzana mwendo wa ajabu sana. Walikuwa na spidi kali.
Diwani kata ya Komkonga Azizi Bigo amesema wakazi wa eneo hilo wasiwe na wasiwasi, kwani tayari tenki lililosababisha ajali hiyo wahusika wameshaliondoa siku ya Jumapili ya Aprili 2.
Sasa hivi hali ni shwari kwa sababu hata lile tela ambalo lilikuwa na gesi lilokuwa linatishia amani sasa limeshatolewa. Kwa hiyo hali ni shwari, na sisi kama wana Komkonga tunaendelea kuwaombea dua wenzetu ambao ni majeruhi wako kule hospitali, basi Mwenyezi Mungu awape takfifu waweze kurejea katika hali ya kawaida kama sisi.
Katika ajali hiyo, mama mmoja na watoto wake wawili wamefariki dunia huku wengine 8 wakijeruhiwa ambao wote ni wa familia moja baada ya kuungua moto uliosababishwa na kulipuka kwa gesi.
Mtazamaji, hii ni familia ambayo imepoteza ndugu watatu pamoja na zaidi ya 8 kujeruhiwa kwenye ajali ambayo ilitokea hapa katika kata ya Komkonga wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo mheshimiwa mbunge amefika kwa ajili ya kuwapa mkono wa pole. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.